Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Mwaka huu mchungaji wetu alipewa somo na Mungu na akasema, huu mwaka wewe na mimi ni ibada ya Mungu. Mwaka huu wewe na mimi ni ibada ya Mungu. Alafu nijiuliza mingi, sasa mimi nakuwa ibada tena namuna gani? Mimi ndio nikuwa ibada. Hii sema mbona mimi sitaiweza? Ibada. Manake haiko tena mie nifike kuibada, lakini nitoke kumungini kwangu na nilishakuwa ibada. Haiko fasili. Wewe na mimi ni ibada ya Mungu. Ibada. Manake mie njoo vyote viko vinapitika hapa. Kama ni maabudu, mie njoo maabudu. Kama ni sadaka, mie njoo sadaka. Si jambo rahisi. Haleluya. Akatupatia verse akasema katika kitabu cha Yohane sura 1 mstari wake wa 14. Akasema seme neno likafanyika, likavaa mwili. Neno likavaa nini? Mwili. Na akakuja kwetu. Nasi tukaanza kumshuhudia. Haleluya. Nasi tukaanza kumshuhudia. Ule ni Yohane. Yohane ni mshuhuda wa kwanza mwenye amepata neema kukuwa mshuhuda. Juu kaanza kumsoma a partir ya kitabu cha Mathayo, unamkutana mstari wake chapitre yake ya 3. Pale ndio kunaanzia ushuhuda kwa ajili ya Yesu. Anamwambia yeye, Bwana, sie tuko nyuma yako. Kama kutakuwa wafuasi, sie tunajua kama tuko wafuasi wako. Lakini Yohana anasema hamwezi kuwa wafuasi wangu. Kuna mtu mmoja ni Yesu Kristo ambaye siwezi kufungua kamba ya miguu yake. Ni huyu ambaye na mimi ninamshuhudia. Yeye ni utukufu. Haleluya. Msinifuate. Fuateni huyu Yesu Kristo. Haleluya. Ule ni Yohane. Akatoka pale kaingia kwa Marko, utamkutana kwa chapitre yake ya kwanza. Pale na kwa anamshuhudia. Ukienda kwa Luka utamkutana kwa chapitre yake ya 3. Pale tena anamshuhudia huyu Yesu. Na mpaka anafika kwa Yohane. Haleluya. Anamshuhudia huyu Mungu wetu. Halafu somo hili, mimi ni ibada. Ibada ya Mungu inamaanisha tu huyu Yesu wetu ambaye tuko tayari kumshuhudia na akae ndani mwetu. Haleluya. Je, tuko tayari huyu Yesu Kristo akae ndani mwetu siku zote? Kama tuko tayari tupepee Kristo. Yesu huyu akae ndani mwetu siku zote. Na ni pale huko ibada. Halafu somo ya siku ya leo ama somo ya ndani ya somo hili kubwa inasema, ni ulizo tu fupi. Je, wewe ni ibada? Ni ulizo. Je, wewe ni ibada? Je, mimi ni ibada ya Mungu? Sila ni swali na inabidi tupane jibu. Halafu jibu yako wewe ndio unaijua. Jibu yako wewe ndio unaijua. Lakini jibu yako na yangu ifanane na hii. Mimi ni mwana kondoo. Haleluya. Tumeelewana? Ulizo liko pale. Je, mimi na wewe ni ibada ya Mungu? Na kama ndiyo, alafu wewe ni mwana kondoo.
Mimi ni mwana kondoo. Haleluya kanisa. Kama wewe uko ibada alafu jibu lako kama lilingane na jibu hili, manake leo kutakuwa mabadiliko. Haleluya. Tusome basi. Twende katika kitabu cha Yohane, kile kile kitabu cha Yohane, sura yake ya 10. Sijui kama msomaji yuko tayari. Mimi nitasoma mstari wake wa 7, alafu msomaji mwingine atanisaidia kusoma mstari wake wa 14. Basi Yesu aliwaambia tena. Ni kusema Yesu kama aliwaambia tena, alisha tena waambia. Si vile? Yesu aliwaambia tena, kweli kweli ninawaambia ninyi. Kweli kweli ninawaambia ninyi. Mimi ni mlango wa kondoo. Mimi ni mlango wa kondoo. Utaweka kistari pale mlango na kistari fasi nyingine kondoo. Mimi ni mlango wa kondoo. Ule ni Yesu yuko anasema. Aseme mimi ni mlango wa kondoo. 14. Nani alipata?
Anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanajua, nao walio wangu wananijua mimi. Amen.
Mimi ni mchungaji mwema. Sema mchungaji mwema. Aseme mimi najua watu wangu, mimi najua watu yangu, najua. Mimi najua kondoo zangu, na kondoo zangu zinafanya nini? Zinanijua. Hapa kumwanzo anasema mimi ni mlango wa kondoo. Tunafuatana? Mimi ni mlango wa kondoo. Huku anasema tena mimi niko mchungaji mwema. Huku ni mlango, hapa nakuwa mchungaji. Siku ya leo tuko tunataka tujue kama je, tuko ibada kweli, na kama tuko ibada, je, sisi ni kondoo? Sababu kondoo inakuwa na makarakteristiki zake, tutafikia pale. Alafu hapa ni kujiuliza na kuangalia kama ni kweli mimi niko ibada. Kukua ibada si jambo rahisi, inabidi kuwa nani? Kuwa kondoo. Na hautakuwa kondoo na haukupita kumlango. Mlango huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji huyu mzuri mwema ni nani? Ni Yesu Kristo. Halafu sisi tuko wanani? Tuko makondoo. Sisi ni makondoo. Hii habari za mlango nimeanza kuzisoma kuanzia ku kitabu cha Mwanzo. Ukaona Mwanzo 28, ukaanza soma pale, utakutana habari za baba mmoja jina yake Yakobo. Tunajua Yakobo mzuri? Tunajua Yakobo? Haleluya kanisa. Yakobo ni mtoto wa nani? Tuseme hakuna kushindwa, tutaweza shi wote. Yakobo ni mtoto wa nani? Wa Isaka. Alizaliwa yeye peke? Watoto wa Ekodime. Yakobo alizaliwa yeye peke? Ndiyo, hapana? Alizaliwa na nani? Alizaliwa na Esau. Yakobo akapewa baraka na baba yake Isaka. Hatutaenda kule kote kukuelezea baraka zilikuja namna gani. Lakini Yakobo baba yake akamwambia, Yakobo, hautaoea hapa kuwakanana. Ninakuamuru utoke uende uoe nchi nyingine. Utaenda kule kwa tate yako. Haleluya. Tate yako Betueli ndio jina lake. Utafika kule utakutana muyomba wako Labani. Sasa kule ndio kwenye utatafutia mwanamke mwenye utaoa. Haleluya.
Kule utafutia mwanamke mtafanya nini? Mwenye utaoa. Ile mwingine hapa ndani Aramu. Uende kule utaoea kule. Alafu Yakobo akaanza njia na akaenda. Sikiliza habari za mlango kwenye lilitokea. Yakobo anaenda katika safari. Anafika katika njia ya kwenda Harani. Anasema hivi umeingia, ngoja nilale hapa. Yakobo akalala. Akakamata jiwe akatia kwa msegemeo yake. Kanisa tuko pamoja? Akapumzika akalala, akakamata jiwe akatia kwa msegemeo na akaanza lala. Katika kulala usiku akaona ndoto. Akaona ndoto, akaangalia kipandio. Yetu tunaweza sema tena njoo mungazi wala escalier. Inaanzia chini inapanda mpaka yulu. Ile mungazi inaanzia chini inaenda mpaka wapi? Mpaka juu. Katika ndoto huyu Yakobo iko anaona nini? Anaona malaika wako wanapanda yulu kwa ile mungazi na wanashuka. Wanapanda na wanashuka. Alafu katika ndoto akaona Mungu yuko anamzungumzia, anamwambia mahali hapa kwenye uko mimi napakupatia. Haleluya. Hapa kwenye uko ni kwako. Sasa hapa utabarikiwa wewe na watoto wako. Utazaa watoto wengi. Kitu kunaangalia hii mchanga yote hapa ndio vile watoto wako watakuwa. Na watoto hawa watabarikiwa. Usiogope, mimi ni Baba Mungu wako, baba wa Ibrahimu, baba wa nani? Wa Isaka. Alafu Yakobo akaona mwa ile ndoto iko sawa mwenye amefika kabisa mbinguni. Mundoto Mungu iko anamzungumzia. Aseme hapa ni kwako. Mara mingi mimi nazoeaka kuambia watu tunapewaka maparcel lakini hatuyajuaka kama sasa tumepewa parcel pale ni kwetu na gitu tunapaswa kupaishi. Tunapewa parcel, tunapata parcel, hatukumbuki kama parcel ile tumepewa na nani? Na Mungu. Na sasa tunajenga kitu tunataka. Nilikuwa nazungumza na engineer mmoja hapa mwa hii kanisa, niko namwambia, ndugu yangu, siku ndapataka pesa nianze nijenge, utajikazaka tu nijengee na unitilie kachumba ka kidogo kwenye ndakuwa nakutana na Mungu wangu. Kwenye mimi najua hapa njoo kwenye ndakuwa nakutana naye, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni magharibi, hapa njoo nakuwa nakutana naye. Sababu amenipatia hapa, anajua ni kwa nini. Sema amena. Ndio maana sasa utajenga, usisahau nitilia kashambre ka kidogo kenye ndakuwa tamo mie peke, lakini nijue kama hapa ndio niko nakutana na nani? Na Mungu. Sema amen. Mungu akamwambia Yakobo, hapa ninapakupatia. Hapa mimi napakupatia. Yakobo akasema, Mungu wangu, njoo hivi. Akatoka katika usingizi. Na akasema nini? Hapa Mungu iko wako. Mungu iko hapa. Nimemuona kwa macho, Mungu iko hapa. Sema amen. Hapa iko kwa mchezo, akasikia na buga inamshika kabisa. Kumbe hapa njoo Mungu iko. Sikujua kama Mungu iko hapa. Kumbe hapa ni mahali ambapo inasema kwamba hapa ni mlango ya kwenda wapi? Mbinguni. Sababu amekutana na Mungu pale, akasema hapa ni mlango ya kwenda mbinguni. Ukasoma mzuri ile Mwanzo 28:17 pale. Aseme hapa ni mlango ya kwenda wapi? Mbinguni. Usisahau ndugu mpendwa, usisahau kama mahali ambapo ulikutana na Mungu si mahali pa mchezo, ni mahali ambapo unapata kusema hapa mimi napasha pa valoriser, sababu njoo nimekutana na nani? Na Mungu wangu. Kama ungekuwa mwa ile nyumba, ujue kama pale kwenye Mungu amekupatia ni fasi kwenye unaweza uweza kukutana na nani wako? Na Mungu wako. Sababu kupitia masemi ya Yakobo pale ni mlango ya kwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Ni mlango ya kwenda wapi? Pale njoo habari za mlango zimeanzia. Yakobo anasema hivi, nimekutana na Mungu maibu siku. Kweli hapa mimi napapatia valeur. Kumbe hapa ni mlango kusudi nifike wapi? Mbinguni. Fasi nyingine anasema, aseme mimi ni mchungaji. Sasa ni mchungaji wa nini? Wa kondoo.
Kwa Yuda vilikuwaka hivi, kwa wale wa Yuda. Tukasoma kitabu cha Ancien Testament, utakutana kwa Yuda kondoo ilikuwa haezi lala munyumba, kondoo haezi, walikuwa wanaitengenezea cage, ndio wanaita corral en français, wanaitengenezea enclos, lupango, na pale njo kondoo inafanya nini? Inalala. Sasa kama wewe uko mchunga kondoo, hautalala na kondoo ndani, hapana. Utalala na kondoo, wewe unakuwa kumulango. Haleluya. Wewe mchunga kondoo utakuwa wapi? Kumulango. Na kondoo zinabakia ziko ndani. Alafu clôture na clôture mzuri, wewe uko kumulango. Na mvula ikuye utabakia kumulango, na kukue jua utabakia wapi? Kumulango. Tangu kale ndio vile vilikuwa. Haleluya. Alafu kama tulisoma, tulisema kwamba Yesu akasema ninawaambia tena. Alikuwa anataka kuatikisha parabole au mfano alipana pale mwanzo. Akasema yoyote ule mwenye anatamani kuingia katika hiyo koral, ile hiyo lupango mwenye kondoo iko, inabidi apite kwa mlango. Mwenye apite kwa zizi la mlango, huyu ni bandia tena ni munyang'anyi. Tuko pamoja? Hapo mwanzo hivi alikuwa iko nasema, aseme mwenye anakuja akiingia mwa hii lupango, kama hapite kumulango, anashikaza anapita kudirisha, wala chora ingine njia yake na apite hapa kumulango, huyu ni bandia tena ni mnyang'anyi. Alikuwa iko anasema ile mfano akijiadrese kwa Wafarisayo. Wafarisayo ni mabandia tena ni wanyang'anyi. Wao hawakujua Yesu. Hawakujua Yesu. Na kila mtu mwenye alikuwa akisema Yesu ilikuwa probleme kwao. Ilikuwa probleme kwao. Kwa Wayuda hii kondoo ni yule Myuda ambaye ameamini. Sema amen. Ndio maana Kristo anasema mwenye ameamini mie ndakuwa kumulango yake, nitamchunga. Hata kukue kitu kenye kitamupata, hata kufa kitu. Ndio maana sisi wa Kristo tumesha kuamini, hatutaogopa magonjwa sababu Mungu iko wapi? Kumulango. Hatutaogopa na ukosefu, njaa hatutaiogopa. Mungu yuko kumulango. Sema amen. Na hata tukufe haiko njo shida, sababu kwetu haiko hapa. Kwetu ni wapi? Kwetu ni mbinguni. Aloro Wafarisayo kazi yao ilikuwa ni kupita nyuma kuliko wapitie kumulango. Kumbuka habari za kipofu, ukaenda kwa mstari wake kwa chapitre 9. Chapitre 9 utapata habari za kipofu. Kwa ile ile Yohana. Kipofu iko pale tangu kuzaliwa yake hayaonaka. Alafu Yesu yuko anapita na kisha wanafunzi wake wanamwambia, "E Bwana, Mwalimu, Mungu wetu Yesu, hauko naangalia huyu kipofu? Mbona huyu kipofu iko hapa miaka za mingi? Je, iko kipofu sababu alifanya dhambi?" Wanafunzi wanauliza nani? Wanauliza Yesu. Huyu kipofu iko kipofu sababu alifanya dhambi? Wala kama hakufanya dhambi, labda wazazi wake walifanya dhambi. Yesu akawajibia wanafunzi wake, huyu hakufanya dhambi. Haiko probleme na dhambi. Haiko probleme aseme wazazi wake walifanya dhambi. Huyu kama ni kipofu, inataka ijulikane kama mie niko Mungu, niko mlango, na alafu nitapewa utukufu kupitia upofu wake. Sema amen. Nitapewa masifa sababu huyu ni kipofu. Sikia jibu la Yesu Kristo. Mkulumia kwako Yesu yuko anafanya nini? Yesu anapewa sifa. Mkulia kwako Yesu yuko anapewa sifa. Haiko jambo rahisi. Manake mwanataka Yesu apewe sifa aitike kulumia. Aseme mie niko naangalia hii upofu wake, haiko juu ya zambi, Haiko juu baba yake mama yake wamefanya dhambi, lakini ukipofu wake ni kusudi mie nifanye nini? Nipewe sifa. Aseme hapo hapo Yesu akakuja akawaambia, mungoje muone. Akakamata matope na akapakaa kwa macho ya nani? Kwa macho ya kipofu. Akamwambia, wende kwa yule mtoni ya Siloamu, wende ukanawe na utaona. Sema amen. Alipofika kule, kipofu akanawa na pale pale akaona. Amen. Alipofika kule akanawa ile matope kumacho yake na pale pale akaona. Shida itatokea ni shida gani? Nao Wafarisayo, huyu kipofu wamemponyesha siku ya Sabato. Haleluya. Wamemponyesha siku ya Sabato. Alafu sasa Wafarisayo wanasema huyu haiko ule kipofu mwenye anaikalaka pale. Namna gani kwa saa hii iko anaona? Nini ilifanyika kusudi huyu aone? Wanamuita, kuya hapa we, kuya. Umeanza yeye kuona. Haiko wewe ndio mwenye ulikuwa kipofu pale? Au tumemfananisha? Na kipofu anasema haiko kufananishwa, ni mie ndio nilikuwa sione. Sasa nilikutana na mtu mmoja hivi mwanaume akanipakala matope kumacho, nikaenda nawa, natazama nimeona. Sema amena. Ule ni mtu gani mwenye anaweza kufanya mtu kipofu na aanze ona? Tena anafanya vile siku ya Sabato. Huyu mwenye akuheshimia Sabato, maana yake huyu ni wa shetani. Huyu mwenye aheshimia Sabato, huyu ni wa shetani. Sasa imeanza ye mtu wa shetani aanze aponeshe mtu na kuwa kipofu na aanze aone. Bwana, tuitie ule mtu mwalikuponesha, tuitie naye. Anamwambia mie sijui kuoneza mpata. Sijui namtosha wapi. Mie nilikutana tu naye na akaniponesha. Kama mnamtafuta mumtafute. Mimi siwe kama namtosha. Namtosha wapi? Yenye mimi najua mie ameniponesha. Nilikuwa kipofu, nimefanya nini? Nimeona. Unatujibia mubaya. Kosa unajua kama sisi tuko Wafarisayo. Ale, leta babako na mamako hapa. Watu waambie mzuri. Iko sawa uko natudanganya. Babake na mamake wanakuja. Nije wazazi wa huyu kipofu? Ndio. Mtuelezee alizaliwaka hivi wala hapana. Wazazi nao boga yule wakati walikuwa wanaogopa Wayahudi sana. Wafarisayo wakaogopa. Alafu wazazi wanasema, bwana, sie msitupige na sie hatujue, lakini tunajua huyu alikuwa kipofu. Huyu alikuwa kipofu huyu. Na sisi tunashangaa kuona iko anaona. Alishakuwa mtu mkubwa, mumuulize nyewe peke. Haleluya. Mumuulize nyewe peke, aisha komala, awajibie kama vilikuwa namna gani. Tena wanamuleta, kui. Tuambie tu mzuri, ni namna gani? Anambia mie sijui mtanuia bure. Ni mwanaume moya hivi nilikutana naye na nimeanza ona. Haleluya. Hawa Wafarisayo hawawezi kuamini kama Yesu ni Mungu. Yesu ni Masihi, hawaamini hata kadogo. Ndio maana wanasema Ndio maana huyu hapa Yohane sasa anasema juu ya wale wanyang'anyi, iko na jiadrese kwa hawa Wafarisayo. Hawapendi pita kumulango kureconnaître kama huyu ni Yesu kumulango, wanapenda wapite kinyume nyume. Mungu atusamee na aturumie sana. Haleluya. Watu wengi hatujaamini Yesu Kristo. Hatujaamini Yesu Kristo. Lakini siku ya leo tuko tunaangalia kama je, mimi ni kondoo? Na kama ni kondoo, niamini huyu mwenye yuko kumulango. Mwenye yuko kumulango ya maisha yangu ni nani? Ni Yesu Kristo. Mwenye yuko nachunga mimi na jamaa yangu ni nani? Ni Yesu Kristo. Alafu sasa tunasema mambo ya mlango, lakini kwa verse yake ya 14 wametuelezea habari za mchungaji wa nini? Wa kondoo. Ngoja tujifunze kidogo kwa ajili ya mnyama kondoo. Kondoo. Tutaona tabia tatu za kondoo. Haleluya. Si tumesema tuko ibada, tunataka tuwe kondoo. Kondoo inaishi namna gani? Namna gani kondoo inashikamataka? Alafu Tabia ya kwanza ya kondoo, kondoo ni dhaifu. Tabia ya kwanza ya kondoo ni nani? Ni dhaifu. Ona, njoo ule. Dhaifu. Mumeona mzuri. Mko na huyu anaweza pata vya kusema huyu. Ona kisiko anaona. Dhaifu. Huyu hata anapotea hawezi kujipata sasa atajirudisha. Jamais. Hawezi kujidébrouiller. Kama ushafuga kondoo sijue. Pima uone. Ukamate mbuzi, ukamate na kondoo, uambie ale mwende. Mjidébrouiller mwende mkule chakula. Mbuzi inaweza weza jirudishe. Kondoo kama umfuatilie anapotea. Dhaifu sana. Kondoo ni dhaifu sana. Pima ufuge ile kondoo utaona. Hawezi zirudisha. Kama uliuzaka kondoo nasema ndafuga hii kondoo na ukaiacha hautaisindikiza, jua kama ile kondoo hautaikulaka, hautaionaka. Haiwezi rudia. Sans force. Kondoo ni dhaifu sana. Ndio karakteri yake ya kwanza. Haijui kujidébrouiller. Hakuna. Wakristo wa leo kama tumesema mimi niko kondoo, alafu uwe dhaifu. Haleluya. Niko nasema vitu havisikilikane mzuri. Kama ningesema mimi niko kondoo, ukuwe nani? Dhaifu. Sababu kondoo ni nani? Ni mdhaifu. Kondoo za leo, Mungu we. Kondoo za leo. Akuwe mdhaifu, mwite mdhaifu. Ataitika. Ulisema A na nasema A majuscule. Ukuwe nani? Haizitika ashindwe. Kondoo ya leo hakuna. Haizitika ishindwe. Yeye akose raison. Akose raison. Kondoo ya leo. Mungu nipatie neema, nipatie neema ya huu kondoo huyu. Kama haukukesha kwa ajili yake, huyu anaenda potea. Alafu kanisa, kama sisi ni ibada kweli, tuwe kama huyu kondoo. Kwenye bako natuambia, bwana, tufanye basi hivi na unafanya. Tufanye na hivi na unafanya. Tufanye na hiki na unafanya. Unasikia ni kia uzito lakini unakifanya. Sababu wewe ni nani? Ni mdhaifu uko kondoo. Ona, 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 njoo huyu. Alishaanguka mu matope, hawezi jisauver. Très faible. Ukaangalia nyuma utamkutana kuko mtu kule. Mwenye iko na mkimbia yako, omwe amkamate, amusauve. Kanisa. Tunateseka sababu tunapenda tu mie, mie, mie njoo, mie njoo. Usicheze na mie. Mie. Habachezake na mie, unaweza kunitokaka. Unajua kunitokaka mie. Ulitokaka wapi? Si uko kondoo. Wewe si ni dhaifu. Watu wengi wanagonjwa na maestoma. Anapenda tu kile kyake tu ndio kifanyike. Kile kyake. Mhubiri mmoja alifika hapa. Mimi namkumbuka sana yule mhubiri. Ngoja niwakumbushe alituambia nini. Akatuambia seme aliona familia moja ya baba na mama wameoana sasa hivi. Kisha wanaikala ni ba nouveau marié. Wanatiana huko magoti, nyinyi mnajua na mie lakini nishaoa. Kisha wako nakatana makucha, wanakatana makucha. Asema kaona panya inapita. Ile panya ni ya munene kama iko na mimba sijue. Mwanaume akaambia bibi yake, chérie, chérie, tu as vu? Umeona ile panya? Ile panya ile ni dike iko na mimba. Asa chérie na akasema, Tosha kwanza migulwa. Ile panya iko na ni dike. Ile panya ile ni dume. Asema una akasema ni dume wapi? Ile si ni dike na iko na mimba. Na mwingine hapana, ile ni dume di. Na ugomvi kaanzia pale. Ni dike ya mimba, ni dume. Ni dike, ni dume. Bwana, vinakuwa Na mpaka wakaanza kunjana ngumi. Ile ilikuwa dike, ilikuwa dume, ilikuwa dike, ilikuwa dume. Natoka na mwako mwana kondoo, mwana kondoo. Angalia hii. Kondoo kama haina wa kuiongoza. Ona image hapa mzuri. Kama hii kondoo haina wa kuiongoza ni shida. Alafu sisi kama kondoo inabidi tuwe na wa kutuongoza. Kama hauna wa kukuongoza utapotea. Shida yetu kanisa, hatukubali kuongozwa. Hatukubali kuongozwa. Alafu kila mtu anapenda akuwe kiongozi. Mkorale naye ni kiongozi. Naye wamuite president. Mko na bahati ba president wetu hawako ba politicien. Unaweza ambia Tshilombo vile sasa mimi niko president. Na mimi niko president. Tunasemaka vile juu ba president wetu ni makondoo. Ila mtu anapenda ajiongoze. Kenye alipanga inabidi kifanyike. Haitike kuongozwa hata kidogo. Kanisa kama ni uko kondoo, angalia kiongozi ule, tutafuata nyuma na tutaenda pamoja naye. Haiko tu venye ulipanga ndio vinapaswa fanyika, lakini hata kiongozi afanye nini? Akupangie. Na kiongozi wetu ni nani? Kanisa, kiongozi wetu ni nani? Hamseme mzuri. Kiongozi wetu ni nani? Si usikie wenye Yesu iko nasema. Kama ametuambia tuende kugoti, si twende. Neno lake liko wazi, yeye ni neno. Kanisa, munigeukie. Munigeukie, mimi ndio kiongozi. Ukasoma Mathayo sura 7:13, aseme ingieni katika mlango. Mlango mwembamba. Ile itatufikisha wapi? Mbinguni. Ni juu sasa tunasemaka mbinguni, hatuna imani ya kujua mbinguni kuko nini. Kuna asali na maziwa bila kuchoka. Kule ndio tuko tunaenda. Ingieni kwa njoo hapa. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevu. Kile kinjia cha kabambi kinatolewa muupotevu. Nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo mdogo, ni wachache sana. Yanasema inanitoshelea, iko na vyote, yana gari, ana nyumba, na watoto, ana mali, ana vyote, inatosha. Ile ni mlango yake kabambi. Hauwezi ingia kwa mlango mwembamba, iko shida. Ndugu mpendwa, kama wewe ni ibada, tusibakie na masloga, tuwe kondoo. Na kama mimi na wewe tuko kondoo, tuwe dhaifu mbele ya watu wote, tuonekane sisi ni wanani? Ni wadhaifu. Tuitike kuongozwa. Sasa kanisa tunakosa, tuko wapi? Ona hii image. Merci sana Baraka. Mungu akubariki ndugu yangu. Ona hii image. Mko kondoo na nini pale? Tuko tunaona kondoo na nini? Leo hii ndio shida ya kanisa leo. Hatujue nani njoo kondoo, hatujue nani njoo mbuzi. Mbuzi iko na karaktere zake na kondoo iko na karaktere zake. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anaishi nchi ya mbali na iko nasema hivi. Aseme saa yenye bataua kwa abattoir, saa wataua kondoo, wanakosaka gisi wataiua. Kisha wanafanya namna gani? Wanakamata ile mbuzi ya dume ndio wanatia mbele. Kondoo inabakia nyuma. Juu kondoo haitaweza jiongoza. Kinabakia tu pale kiko hivi. Sasa wanatilia mbuzi mbele kwa abattoir. Sasa mbuzi ndio inaanza enda. Sasa mbuzi inaenda, kondoo nayo inafanya nini? Inafuata nyuma. Juu mimi wa kondoo ifo ni kuwa na kuniongoza.
Alafu kama kondoo inafuata nyuma, hawavize mbuzi kuua, wanavize kondoo. Sababu kondoo iko inafuata mbuzi, mbuzi wanaikwepesha, kisha kondoo wanaingiza fasi, wanamkamatia shingo pa na wanauia pale. Tufanye angalisho. Sikia hii neno. Kama wewe ni kondoo, fanya angalisho na yule ambaye anakuongoza. Narudilia. Kama wewe ni kondoo, fanya angalisho, tazama sana uone nani mwenye iko anakuongoza. Usisituke mbuzi iko na kuongoza. Hii mbuzi ni ulimwengu, ni dunia, itatufikisha pahali pabaya. Utapotea ndugu yangu. Ce n'est pas mauvais kuchunguza mwenye iko na kuongoza. Haiko kushindikana kujua mchungaji mwenye iko anaongoza ni mchungaji gani. Ni mchungaji gani? Ukiingia mkanisa, anza angalia mchungaji. Unaangalia. Gisi nikiaka mwa hii kanisa sitaeleza ni nyamazi. Niliingia mwa hii kanisa miujiza. Angalia mchungaji vizuri. Juu ule ndiye yuko anatupitia mbele. Sasa kama alitrebishe, naona trebishe. Naona trebishe. Nilisema hapa mwaka kama ni mwaka jana ndio tuseme. Kwa nasema mtoto mmoja anaambia baba yake, papa iko naambia mtoto. Mtoto wangu, jikaze sana, uko unaangalia kwenye uko natia mgulu. Unaangalia bien. Usikanyange miba wala uterezi. Wende pole pole. Asema mtoto akamjibia, papa, wewe njoo uangalie sana kwenye uko natia mgulu. Juu uko natia mgulu unatosha, na mimi natia pale. Haleluya. Baba akasema, huyu mtoto anakuwa wa nguvu. We papa njoo uangalie uko natia mgulu wapi. Juu watoto wako wanakufuata, wanafuata gisi uko natembea. Ukitingizika nao wanatingizika. Haleluya. Sans force. Hiyo ni karakteristiki ya kwanza ya mwana kondoo. Wewe na mie tukue sabenye hatuexiste kwa hii dunia. Ndio vile Paulo yuko anaambia wa Korinto, anawaandikia anasema nini? Aseme ndugu zangu, wakati watu wako wanasema kesie tuko na akili, sisi tulijiona kuwa wapumbafu. Soma wa Korinto mzuri. Wakati watu wanashangilia, Paulo, Paulo mwenye akili. Mie Paulo nilijiona kuwa mpumbafu, mwenye hana akili. Haleluya. Deuxième caractéristique. Tabia ya pili ya mwana kondoo. Mwana kondoo anaishi umoja. Unité, umoja. Tuko na probleme, hatukufuga sana mwa hii nchi yetu juu ya probleme ya insécurité. Tungekuwa na viona. Hii siku niko nafanya njia ya Masisi sana. Niko napita Mkikuu kule, mimi naangalia mangombe na mimi naangalia makondoo. Sasa wakati ya jua niko natilia attention. Mimi naangalia kondoo gisi iko. Wakati wa jua kondoo zote zinakusanyika fasi moja. Njoo vile pale. Hii ni wakati ya jua. Wote pamoja vile. Alafu kila kondoo inataka isiugame mkimvuli cha mwenzake. Wanaishi umoja juu tu wapone jua. Anaona umwe aishi mkivuli cha nani? Cha mwenzake. Njoo kondoo ile. Na kama ni wakati wa baridi, tena wote wanakusanyika pamoja. Jua nini wanakusanyika pamoja? Wanagusana kwa kusudi kifukutu ya huyu iguse kwa huyu. Kifukutu ya huyu ifanye nini? Njoo wale, njoo wale. Wakati ya baridi ile ona vile washafanana. Njoo wanazikusanya wote pamoja kusudi kifukutu ya huyu njoo aprofite. Kanisa, kama sisi ni kondoo, kwa nini Mungu ametufanisha na kondoo hizi? Ni sababu wakati wewe kondoo mwenzangu unasikia haviendeke maishani mwako, unasikia baridi, unasikia jua, mimi kondoo mwenzako nikuzogelee, nikuzogelee, alafu uponee kukifukutu yangu. Sema amina. Jambo hili nimejifunza lo hapa. Wakati mtu anapata shida, sisi tunakuwaka mobilize Claudine, rudia utaona. Mtu anapata shida, unasikia watu wote, ni wapi kilio kiko? Ni wapi? Ni wapi? Mimi nishapotea, mnikamate. Huyu Mkristo ni kondoo, iko nataka ajitie pembeni ya huyu mwenye kona shida, kusudi huyu wa shida asikie kifukutu yake. Hii kanisa mnajiaminia kwa ile. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Mjipigie mikono bwana. Umejipigia kidogo, umeibakie tu vile. Wakati wa shida kondoo wanaishi pamoja, wanashughulikiana, wanaenda kabisa. Kama ni kifo wako pamoja, kama ni ndoa unawaona wanakusanyika pamoja, wanatia kondoo mwenzake nguvu. Ndio vile Mungu amependa aseme ajitengae na mwenzake, anatafuta mapenzi yake mwenyewe. Alafu asubuhi hapa mwongozi alituanzia mwanzo akasema ni vema kuishi pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Ni kama mafuta idondokayo kwenye ndevu. Kama sisi ni kondoo, tuishi ile umoja, tuishi ile upendo, tuendelee vile, tuendelee vile. Kwa tumalize kwa karakteristiki ya tatu. Tabia ya tatu ya mwana kondoo. Mwana kondoo utamuona munyenyekevu. Anajua kunyenyekea, l'humilité. Ile ni tabia ngapi? Tabia ngapi kanisa? Mwana kondoo anajua kunyenyekea. Kunyenyekea. Ngoja niseme kitu kidogo hapa juu ya unyenyekevu. Unione mzuri. Wakikwambia uko mnyenyekevu, jitafute kwa vitu viwili. Kitu ya kwanza, unajua kushuka. Haleluya. Ule mama ni mnyenyekevu. Ule papa ni mnyenyekevu. Maana yake anajua afanye nini? Anajua shuka. Watu wote wanapanda, wanasema wanapanda, wanaonyesha kama njoo hapo, njoo hapo, njoo hapo, lakini yeye anashuka. Sasa angalia mzuri. Mtu mwenye anashuka. Unaweza shuka hivi asubuhi mpaka magharibi na uko hivi. Kanisa mnisikie. Unaweza shuka asubuhi mpaka magharibi na uko hivi. Nini itatokea? Unasikia unafanya nini? Unachoka. Alafu kama uko mnyenyekevu, kuna kitu kenye uko unasiporte, unachoka. Unataka panda, hapana, Biblia inasema nini? Niko mnyenyekevu. Unasikia unasiporte. Kitu ya kwanza cha mnyenyekevu ni mtu ambaye anashuka. Kitu cha pili ni mtu ambaye anavumilia. Mnyenyekevu anavumilia. Anateseka pale alishashuka. Yeye ni kunyenyekea. Yeye ni kushuka. Na mkushuka nasikia haviendeke. Hawezi panda. Yeye tu ni wa kushuka. Alafu mkushuka anavumilia. Anavumilia vichambo. Watu wanamsemea bongo hata jidefendre, anavumilia. Je, wewe ni kondoo? Kama ndio, shuka. Kama umeshuka, usichoke. Endelea kushuka na ufanye nini? Uvumilie. Ushuke kanisa na ufanye nini? Kanisa tuko pamoja huku. Kondoo anashuka, ananyenyekea. Tena kondoo anavumilia. Sababu hakuna kushuka kama unapanda, na hakuna kubakia vile kama hauko unavumilia. Sasa kondoo anajua kuvumilia kabisa. Ukimkamata sio unataka kumchinja, utajionea wewe peke. Yeye hakuna kujipiga piga saa zingine manyama. Yeye anaenda tu kule anatia kisu, anaona na unakata shingo iko naona. Anawakia, anashuka, anavumilia. Mungu atusaidie sana. Kanisa hatuyajua kushuka. Mimi na wewe hatuyajua kuvumilia.
Ijapo hiyo hakuna kwenda mbingu kama hatujue kukua wanyenyekevu. Dunia hii haitupende, dunia haitutaki, dunia inatuchamba, inatukalanga kabisa, dunia inatutapika, lakini tunavumilia. Sababu nini? Hapa kwetuko tuko tunavumilia kwa muda, kuna raha yetu mbinguni. Shangilia Bwana milele, shangilia Bwana. Tumalize, tuko tunasema hivi, kama hukukua kondoo jana, usijali. Mtu hawezi jiona hapa kumgongo. Unaweza jiona hapa? Hapa hivi kumgongo unaweza jiona? Hata wenye vilishapita usivione tena. Usivione tena. Ulikuwa mbuzi jana, acha. Ulikuwa tembo, achana na ile. Ulikuwa chui, watu wote wanakuogopaka, achana na ile. Sasa leo tunageuka, tunakuwa kondoo. Kila mtu anakamata karatasi na biki, anaanza sinye, anatia muhuri. Leo niko kondoo. Haleluya. Ndio tunaimba, nitatangaza watu wote wajue Yesu umenipa wimbo mpya. Nilikuwa chui jana, leo niko nani? Leo niko kondoo. Tusimame, tusimame tuombe Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.